Mara baada ya mahakama ya Kisutu kumwachia. Mkurugenzi wa mashtaka DPP amefuta mashtaka ya kesi ya uhaini iliyokuwa inamkabili Manji baada ya kuwasilisha mahakamani nia ya kutotaka kuendelea kumshitaki. eSports ikamtafuta katibu mkuu wa Young Africans Charles Boniface Mkwasa Master, kubwa tukitaka kufahamu kwa upande wao wameipokeaje taarifa ya aliyekuwa mwenyekiti wao kuwa huru.
Kakangu, mimi sina la kusema zaidi, ni kumwombea tu mwenzetu ambaye alikuwa na matatizo ambayo bahati nzuri waendesha mashtaka wamemwondolea matatizo hayo, basi aungane na familia yake katika shughuli zake za maendeleo. Tumtakie kila la heri na tumwombee tena katika shughuli zake.
Lakini umemuita ni mwenyekiti mstaafu aliyevyoandika barua ya kutaka kujiuzulu. Barua yake ilijibiwa na wajumbe wa kamati ya utendaji.
Ya bado haijajibiwa na niweza nikasema kwamba bado pengine hajajibiwa rasmi, lakini ndio ilivyokuwa na ndio ilivyo, kwa sababu huwezi kusema bado mwenyekiti wakati shughuli zenyewe hatazifanya. Kwa hiyo nafasi yake mara nyingi imekuwa imekaimiwa na makamu mwenyekiti Dr. Clement Sanga ambaye amekuwa akifanya hizo kazi. Sasa siwezi nikasema bado kama bado yupo na kujibiwa, kwa sababu yeye alichaguliwa na wanachama. Nafikiri taratibu za kanuni au katiba yetu inajieleza wazi kabisa kwamba watakao kuwa wanatoa maamuzi ya mwisho ni wanachama. Kwa hiyo swala lake litakapokuwa limetoka kwa wanachama, ndio atakuwa ni jukumu la mwisho la kuweza kusema ndio au hapana.
Kuondoka kwake kwenye nafasi ya mwenyekiti, ikaonekana kwamba kuna mpango wa kufanyika uchaguzi mdogo kuziba nafasi yake. Hilo bado lipo kwenye mstari ama mmeachana nalo baada ya yeye kutoka?
Hapana, katiba ipo inajieleza wazi na viongozi waliokuwepo madarakani wanajua kinachoendelea. Kwa hiyo siwezi nikasema zaidi ya chochote kwamba masuala yote yatazingatiwa katiba yetu inavyoshauri.
Kwamba mnaendelea na mchakato wa uchaguzi kuja kuziba nafasi yake?
Sio hivyo, katiba inajieleza kama mwenyekiti ana matatizo, makamu anakaimu nafasi yake hadi hapo taratibu zitakapokuwa zimekamilika. Kwa hiyo mchakato unaendelea, hakuna haraka, mambo yanakwenda na mchakato unaendelea. Kwa hiyo taratibu zingine zote zitakuwa zinaendelea kama zilivyokuwa zimewekwa.
Hali ya klabu ikoje kwa wakati huu, wakati ligi tayari imekwisha anza kwa ujumla wake?
Hali ya klabu inaendelea na timu iko Songea inaendelea na maandalizi katika mechi yake ya tatu dhidi ya klabu ya Majimaji na mengine yote yanakwenda kama ulivyosikia, ulikuwa na taarifa. Tumeanza pia mchakato wa kuweka kifusi katika uwanja wetu hapa. Kwa hiyo jitihada nafikiri zitafanyika ili kuweza kuweka kifusi kingi ili tuweze kuhakikisha kwamba tunarekebisha uwanja wetu ili shughuli zetu zifanyike katika klabu yetu.
Kwa maana hiyo, mnataka kuutumia uwanja huo kwa ajili ya mazoezi yenu ya kawaida.
Ya, ndio unasema tu kwenye mchakato wa kutengeneza, yani kwa maana ya kwanza kuenyanyua katika hali ya juu iondokane na hali ya maji, sababu haya maji kujaa ni dalili ya kwamba pako bondeni. Kwa hiyo tunajaribu kujaza kifusi na tumeshaanza jitihada, bado tuko kwenye mchakato, na nafikiri katika muda mfupi tutaweza kufanikisha, basi tutarekebisha uwanja wetu kwa shughuli zetu zote, ikiwa pamoja na wanachama kukutana na wanachama pia kuangalia timu yao na pia klabu kufanya mazoezi, basi mambo yaende.
Lipi unawaeleza wanachama wa Yanga na mashabiki wote kwa ujumla kwa sasa?
Niseme tu kwamba wawe na mshikamano wa pamoja, waisapoti timu yao na wajipongeze pia wale ambao wanasafiri, wanachukua muda wao, wanakwenda huko, wanachukua, wanatumia na gharama zao kwenda kusapoti timu, basi waungane na timu, sababu tuna changamoto nyingi, upinzani mkubwa kama unavyojua, kila timu inatokea na Yanga basi imejitutumua, basi inakuwa na ushindani mkubwa, na sisi pia inabidi vizuri ili tuweze kupambana na ile hali ambayo tunakutana nayo.
Ni katibu mkuu wa Young Africans Charles Boniface Mkwasa Master akizungumza nasi mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza ni juu ya mechi yao dhidi ya Majimaji ambayo itapigwa katika uwanja kule mwa Majimaji Songea. Lakini pia vile vile jambo la pili ni kuhusiana na kuweka kifusi katika uwanja wao wa Kaunda pale hapa jijini Dar es Salaam, ambao wanataka kuutumia pia kwa mambo kadha wa kadha, ikiwemo mazoezi yao ya kawaida, lakini pia hata vikao vyao vya wanachama mbalimbali. Lakini jambo la tatu ni juu ya kuachiliwa huru kwa mwenyekiti wao Yusufu Mehboob Manji, na akizungumza hapa kwamba ni jambo ambalo kwa sasa wao wanaliangalia katika katiba inazungumza nini, na hii ni mara tu baada ya mwenyekiti huyo kuachiliwa kwa kwamba ameonekana hana hatia katika kesi.